Nyinyi mnaweka hasira yenu mahali mbaya. Mahali hasira inataka kuwekwa ni kwa hii serikali ya wajambazi. Wewe kijana, baki hapa wewe. Ndakununulia chakula wewe, usijali wewe. Sasa kuna shida hapa. Eh? Kijana. Unaitwa nani?
Daniel Ombiro.
Eh?
Daniel.
Haya basi, wewe ngoja ngoja. Mpatie viatu yake. Haya, enda ukae hapa. Kaa hapa hapa hapa. Haya, si ndio? Eh? Haya, ama nimpatie kazi? Nimpe kazi. Eh, nimpe kazi. Sawa, anaenda na mimi Narok huyu. Akafanya kazi huko ama namna gani? Si ndio? Eh? Wacha niwaambie vijana. Niko na vijana 10 wametoka Trans Nzoia kwangu. Huyo atakuwa wa 11 ama namna gani? Si ndio? Sasa sikiza. Maisha imekuwa ngumu. Si ndio? Na mimi nataka nyinyi vijana mkasirike sana. Mwambie hawa majambazi wafungue hii server kama hao ni wanaume. Ama namna gani? Si waliiba kura? Dawa ni gani? Si wafungue hiyo server? Ati saa hiyo wanasimama wanajaribu kutisha Raila. Ati wanaambia nchi za kigeni msipatie Raila aende huko. My friend, hii Kenya inaongozwa na sheria, si watu wa nje. The West do not govern Kenya. Kenya is governed by the rule of law and the constitution. Kama hujui urudi shule usomeshwe. Nasikia hakuna nje huko ambaye inasema inazoea nini wizi. Hii serikali imeachilia wala watu wote ambayo wanapora nchi. Si huyu Gachagua, si alikuwa na kesi ya bilioni 2? Si imetupulia nje? Alafu mnakuja mnaona kasi ni wafala, tunawafuata nyinyi wote. Ama namna gani? School fees imepanda. Sikia, juzi wanasema anaanza kuandika watu wanaitwa ma CAS. Vijana, mimi nataka kuambia ndio mkasirike. Hiyo pesa ya CAS inatosha kuandika walimu zaidi ya 50,000. 50,000 inatosha kuandika madaktari wengine 8,000. Watu 40 waende wakule jasho yenu, na nyinyi ndio mnalipa taxes. Si hivi karibuni nitaambia msilipe ama namna gani? Is there any need for taxation without representation? Iko. Maisha imepanda. Mimi nataka vijana mkasirike. Tukitembea tunasimama na haki. Wafungue server leo tuone nani anasema ukweli ama namna gani? Okay, waache vitisho ama namna gani? Mko tayari? Mko tayari? Kama mko tayari, msikubali school fees ipande. Muende kwa mashule mseme haitapanda. Si ndio? Unajua, acha niwapatie siri nyingine. Unajua ni kwa nini wanasema ati taxes na kwa hii kampuni ya gas imeteremka chini? Kwa sababu Ruto mwenyewe yako katika hiyo kampuni ya gas. Unasikia? Hatuwezi kukubali. Unajua we are not fools. We know. Tunajua wale wakora ni kina nani. Ya mwisho kabisa, mimi ndugu yangu natembea, nimetembea na wewe Narok. Tumeenda huko tumemaliza wale, yani insecurity Narok tumemaliza. Hii kazi ambayo unatembea tembea, unasahau ya kwamba you are a governor. Ati sasa unaenda kuanza ku bootlick kusema ati nipatia hivi. Sikiza, watu wa Trans Nzoia wanakungojea uwafanyie kazi. Na wewe kama ni governor, you are like a president. Wewe you are not subordinate to anybody. Si ndio? Ama namna gani? Akitembea si atembea aende kabisa. Ama namna gani? Muko tayari? Nionyeshe kama mtasimama na Baba Raila Amolo Odinga. Mtasimama kabisa? Haya, asanteni sana.
Asante, asante, asante. Tuendelee.